Shalom.
Shalom Nabii.
Shalom.
Nimejaa furaha mpaka nashindwa kuongea. Mimi namshukuru Mungu.
Ah?
Mimi nilikuwa mjamzito, tulikuwa Babati na mume wangu.
Ah.
Kumbe mume
Aha. Aha.
wangu alikuwa na shida lakini alinificha.
Shida.
Alikuwa na HIV lakini alinificha, tulikaa muda mrefu hajasema chochote.
Aha. Ah.
Lakini siku ya kwenda kupima wakati niko mjamzito tukaambiwa tuna HIV, lakini alikataa, mimi nikaendelea kukaa.
Ah. Ah.
Lakini tukaja tena Arusha pale Oldonyo Sambu kwa wazazi wake.
Ah. Ah.
Sasa nikasikia kwamba kuna mtumishi anaitwa Nabii namba 7.
Ah.
Nikasema lazima nifike.
Ah.
Nilipofika hapa mtumishi alinifanyia maombi, hakika nilipokea uponyaji, nimeenda kupima sina tena HIV.
Ah. Yeah! HIV nayo inatoka mahali hapa. Kanga inaondoka mahali hapa. Maombi inaondoka mahali hapa. Wewe unapona HIV?
Nimepona na kadi hizi hapa naenda kuzichoma moto leo.
Ah, ngoja ngoja. Ulikuwa umepima.
Nimepima kabisa.
Daktari amekwambia unayo.
Ndio.
Ukaambiwa anza kutumia dawa.
Natumiaga dawa zipo nyumbani hadi sasa.
Dawa ziko wapi?
Sijaja nazo lakini zipo.
Inatakiwa uje nazo hizo dawa. Oh. Hebu nionyeshe ile ambayo ile anashika kama ulikuwa unatumia kuchukua dawa.
Ni hizi hapa.
Hii hapa.
Ndio.
Ulikuwa unatumia hii.
Ndio.
Aha. Dawa.
Nilianzia Babati.
Ulianza Babati 2010
Mara na 18 na 17.
na 17. 2017 ilikuwa umeanzia kuchukua dawa.
Ndio.
Kwa hiyo ulichukua pia mwezi wa 2017 yote hiyo na 18 yote.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja kuponea, kwa hiyo alitembea miaka mitatu na HIV. Anameza dawa.
Dawa.
Kwa hiyo sasa hapa 2019 mwanzoni ukimwi imetolewa nje. Ukimwi imetolewa nje. Hakuna tena mtu kuwa na HIV. Kwa hiyo kaenda lini kupima?
Nikaenda kupima tarehe 21 mwezi wa kwanza huu wiki iliyopita.
Maana wakati dawa ulichukua tarehe 2 mwezi wa kwanza 2019 ndio alichukua dawa.
Ndio. Ndio.
Ukaenda kupima tarehe 20
Dawa. 21 mwezi wa kwanza juzi juzi tu.
juzi juzi tu baada ya kutoka hapa maombi. Ukaambiwaje na daktari?
Akasema virusi hamna kabisa.
Woi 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 woi. Na ile hapa ni nini?
Hii wakati naenda kupima ujauzito ndio nilipewa nikaambiwa una HIV.
Ilikuwa ile uliopewa juzi tarehe 22.
Nini?
Uliopewa juzi.
Dawa.
Ile ambayo ulipewa kwamba hauna tena hiyo maneno.
Hiyo ni sijapewa, lakini majibu nilipewa ilionyesha mstari mmoja kabisa mwekundu kwamba hauna tena virusi.
Akakwambia ondoka, usitubabaishe amani tena.
Hamna shida.
Chukua viatu vyako, mambo imeisha. Mwambie jirani yako HIV ni pepo, hakuna hiyo. Mwambie ni pepo, hakuna hiyo. Mahali hapa hakuna hiyo. Haya.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina langu naitwa Viki, nimetokea Kioga. Napenda kumshukuru Mungu, nilikuja hapa mahali hapa siku ya Ijumaa. Nililetwa na rafiki yangu tu. Nikaja, nilikuwa siwezi kulala mpaka niweke mto au kanga kuzuia tumbo kwa sababu ya maumivu. Na kula usiku siwezi kula kutokana na maumivu. Nikaja hapa baba siku akanitamkia siku ya Ijumaa, nilikuwa na uvimbe, lakini kweli nilikuwa na uvimbe.
Yes.
Nilienda kutafuta kupiga ultrasound, wakaniambia hawaioni chochote. Nikawa natafuta 38,000 niende kwenye ultrasound. Nikawa sijaenda, lakini maumivu hakuna tena, tumbo haliumi, hata nile saa ngapi, saa 8 za usiku hamna maumivu tena.
Na uweki kanga.
Sisi maumivu tena.
Uweki tena kanga kuzuia utumbo. Kwa hiyo unalala tu.
Hapana, nalala vizuri, hata nikilala kwa
Yesu makofi, haleluya.
nikiwa nikilala na tumbo siwezi, lakini sasa hivi hata nigaregare.
Come on, come on, come on, come on. Piga kelele!
Wangu alikuwa naumwa ni sindano madawa, lakini toka hapa amekunywa maji ya birika, dawa sijui, hospitali sijui, sindano sijui. Namshukuru Mungu kweli,
Njoo. Ulimpa nini mtoto?
maji ya birika kwa imani
Njoo. Nionyeshe ile maji uliyompa. Ulichukua wapi? Hiyo maji ulichukua wapi?
nimechukua hapa baba, ni hapa nimechota, ndio, ndio
Hapa. Hapa. Ulichukua maji ya birika hapa. Ukampa huyu mtoto.
nimempa, ndio
Halafu njoo. Njoo. Ulipompa
ndio uponyaji mpaka leo sijui tena.
nini? Unajua habari ya mtoto kusumbua usiku, unalala tu.
Hapana, na alikuwa kweli anasumbua huku, lakini sijui tena,
Hujui hiyo maneno yao imeisha.
yameisha.
Piga Yesu. Haleluya. Barikiwa mwanangu.
Amina. Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi kwa majina naitwa Sada Lomnyaki, nasoma kidato cha tatu. Tulikuwa tunaomba sana babangu apate kazi na sasa amepata kazi.
Amepata kazi.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya baba huyu mtoto kupata kazi.
Na kingine namshukuru Mungu ni kuna makaratasi tuliyoandikaga mahitaji, afu baba akasema atapiga muhuri na tiki.
Yeah.
Nilisema naomba Mungu anisaidie nifaulu kidato cha pili kuingia kidato cha tatu, na kweli nimefaulu.
Yeah. Mpe Yesu tena. Haleluya.
Amen.
Barikiwa mwanangu.
Kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom mwanangu.
Mimi namshukuru Mungu kwa maombi ya nabii namba 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo makubwa maombi ya nabii namba 7 anatenda. Bwana asifiwe. Ametenda kwa ajili ya watoto wangu, kwa ashiki namba shuleni. Lakini sasa hivi mtoto wangu Abigaili ameshika namba ya kwanza.
Abigaili ameshika namba Namba 1 Hebu mpe Bwana Yesu kelele za shangwe.
Moja shuleni. Shuleni. Sara mtoto wangu wa mwisho alikuwa yuko Kombashe. Akienda shule apati kusoma vizuri. Lakini juzi amepata namba 2, ameshika namba 2 shuleni.
Hata kama una wivu jidai basi kidogo, ruka ruka. Yeah!
Watoto wangu sasa hivi akifunguliwa shule anasema mama, ninunulie kalamu nipeleke kanisani ili niombee niendelee vizuri.
Ili akaendelee kuwafunikia wenzake Ay.
kabisa. Mfasili yake ambaye alikuwa akija hatumuoni, sasa hivi tunamuona mfasili ya Sara, anamtumia zawadi, amempimia juzi.